Yes, leo kwenye eNewz ya EastAfricaTV tunazungumza na Ommy Dimpoz ambaye yeye anasema kwamba siku hizi ananunua hisa. Umeona bana, ananunua hisa kwenye kampuni tofauti ambazo ndo hizo hisa ambazo zinamlipa na zinaweza kuendesha maisha yake. Basically maswali mengi yaliibuka juu ya Ommy Dimpoz anapata wapi pesa ambazo tunamuona anazitumia kupitia safari tofauti ambazo anazifanya nje ya nchi, lakini pia bata ambalo anakula na gari la kifahari ambalo kwa sasa anaendesha. Ommy Dimpoz alizungumza hivi.
Kwa penzi lako nishafika Kigoma, mwisho wa reli, mimi wako, tujali mambo yetu yao yashafeli. Umenikamata mkia nimefyata.
Kuna mambo mengi, tachukua hela, weka fixed deposit, kila mwisho wa mwezi unachukua tu faida, pata hela, nunua hisa. Kuna mambo mengi ya kufanya. Maana kuna biashara nyingi unaweza ukaconnect hapa, umeelewa, umeingiza kidogo sehemu hii ukapata faida. Kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ukianza sasa kidogo umejifurahisha nafsi, umenunua t-shirt mpya, mtu kama anataka kuoji, aoji, anataka mpaka ajue labda source of income. Sasa unadhani kila kitu tuje tuongee Instagram? Ndio maana juzi nimeweka mtoto, ha, mtoto umempataje? Jamani, kwani watoto wanapata kwa nataka tuweke movie ya X pale Instagram?
Umeniambia kitu kizuri na umenivutia. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wananunua hisa.
Of course.
Una hisa ngapi kwenye makampuni mangapi mpaka sasa hivi?
Ipo tu sehemu meka. Muhimu lakini. Alafu hisa sio lazima uwe mpaka labda bilioni, milioni 100. Sio unasikiaga hisa zinauzwa hadi shilingi 300. Kwa hiyo inategemea na wewe una nani. Muhimu lakini.
Wewe umepata hii elimu na umeitumia. Kuna wasanii hawaelewi kabisa. Kwanza unaona kama unawachanganya haya mazungumzo ambayo tuna
Ukiambia mambo hayo. Mimi nilijifunza vitu vingi. Ndio leo hata leo nilikuwa naongea sehemu. Nikasema kwa siku moja AY alikuwa anasema jitahidi katika maisha usiishi kwa kutegemea show. Yaani uishi kama da, promoter hajapiga simu basi kichwa kinakuuma. Ile neno niliondoka nayo like a knowledge for me. Na nikawa najiuliza mbona bro kama kweli mambo yake yanaenda hivi. Apartment anakaa Masaki. Alafu sijasikia hapo hajatoa zigo wala nini, yani ngo na mtu anaishi fresh. Wewe ushawahi kusikia jamaa kachoka?
na maboti ya kutosha.
Unaelewa? Yani kesho utamkuta uko zake Mbudi ya nini. Kwa hiyo nikagundua kumbe sometime ni kujiongeza, alafu unafanya vitu vya kihalali tu. Maanake sisi tulivyo, ukionekana umefanya hichi na hichi, mtu anajaribu kutafuta ulifanya nini na nini, ameshindwa, itakuwa madawa, itakuwa kitu. Come on. Tuishi, tuwe positive. Umeelewa? Yaani wewe ukiamka sometime unaenda tu kukaa kwenye benchi unasikilizia. Maanake hata dini yetu anasema ukiona sehemu ngumu ama nenda sehemu nyingine, mambo yatakuwa marahisi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unataka kuniambia umechota baraka kidogo kwa AY juu ya mafanikio yako?
Oh, sana. Sana naweza kusema sana. From the beginning ni mtu wa kwanza ambaye hata nilitaka kumshirikisha nyimbo yangu ya kwanza, acha na inai nyingine nataka kutoa, akaniambia bro, mdogo wangu unajitahidi kuimba lakini hii nyimbo haiwezi kuwa hit, haikupeleki kokote. Alafu ni mziki, usijifanye kama unaingiza baadaye ndo, yani hamna mambo ya kujaribu, ukitoka toka. Kauli yake ikanifanya nikae mwaka mzima ndo nikatoa Nai Nai, na ilivyotoka ikawa hit na nikapata tuzo mbili, safari ikaanzia hapo.
Lakini pia Ommy Dimpoz hakufurahishwa na anaonekana kama alikasirika sana baada ya kuulizwa kuhusu swala la baba yake mzazi. Miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa hawazungumzii sana familia zao ni Ommy Dimpoz. Wengi wetu tunafahamu kwamba baba yake mzazi bado yuko hai. Pia tunafahamu kwamba anafanya biashara tofauti kama kuendesha bajaji na issue zingine kama hizo. Lakini pia kuna wale ambao wanajua familia ya Ommy Dimpoz wanapoishi hapa Dar es Salaam, na sio kama familia za mastaa wengine ambao tunawaona wamefanikiwa kama Ommy Dimpoz, wanaojaribu kutoa familia zao kwenye maisha fulani na kuwapeleka kwenye maisha tofauti. Well, Ommy Dimpoz aliulizwa kuhusiana na mahusiano na baba yake, lakini pia kazi ambayo anafanya na baba yake, na je, mbona hamsaidii baba yake? Alizungumza hivi.
Unajua sasa hivi tunaangaliana kwenye labda mafanikio kwa sababu ishakuwa fulani, lakini kuna watu wengine ambaye ana type pale, labda anaweza akaongea kitu kuhusu wewe, hajui pia wewe maisha ulotokea, you understand? Mimi kuna maisha ambayo nimeishi, kuna watu pia hawa hawajaishi hayo maisha, sijui umeelewa? Yani nimeishi maisha ambayo yale unajua yale kama chumba kimoja, sijui unajua zile chumba cha uani zile, unajua Uswahilini, na yote nimekaa.
Yale ambayo una experience maisha, unavaa nguo moja mwezi mzima. Sio kwamba labda yani kwa makauka ni kuvae. Unanielewa? Zote hayo. Kwa hiyo unapopata opportunity yoyote inayotokea ambayo pia ume struggle, just live your life. Life is too short. Kuna siku nilikuwa natembea, kuna siku nikaa niko tu kitandani.
Sawa, juu ya mafanikio yako na maisha yako ambayo sasa hivi unaishi nayo, watu wakafika mbali kidogo, wakataka kuona labda pengine unaboresha vipi maisha ya familia. Wanamuona baba yuko na biashara zake zile zile sasa kwa muda mrefu. Hili nalo unalipi la kuzungumza?
Ndio maana nasemaje, watu siku zote huwezi kujua. Mimi sijaanguka kama kwenye mti. Juzi niliposti picha niko na bibi yangu, my grandma na mamangu mdogo, tuko Zanzibar. Mtu akasema kumbe una familia. Sasa kwa ulijua nimeanguka chini ya mti. Unanielewa? Hapo ungejua huyu kama embe alijiotea tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine, mfano si unajua ukija kwenye haya mambo ya family kuna mambo mengi yanaendelea. Kuna mtu mwingine saizi ndo anaweza akajitokeza kwa sababu uko katika mahala fulani, lakini siku zote uko nyuma kuna watu walikuwa behind you na wako nyuma na wewe, au hapo tu utasikia wako happy na wanakuambia mtoto wetu yule. Umeelewa? Kwa hiyo mi sipendi kuzungumzia sana kuhusu hiyo, lakini nachoweza kusema familia yangu kama familia yangu, kwa mtu anayenijua mimi, kila mtu yuko sawa tu. Sijai kushindwa swali lolote, uliza lolote.
Baba tunamwona anaendesha bajaji, dereva bajaji. Ukisema sawa,
Yani in short nimeshasema hiyo story siwezi kuzungumzia, kwa hiyo
unamaanisha nini?
siwezi kuzungumzia, no comment.
Kwa maana huyu sio baba au?
No comment.
Hakuwepo wakati wewe unahangaika kutafuta maisha yako, sio?
Bro, no comment.
Ommy. Ommy unasema?
Sijai kushindwa swali lolote, uliza lolote.